Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo kama kawaida yangu nimependa niwaleteni masomo na elimu nyingi kupitia vitu vinavyoitwa mishumaa. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu mshumaa, wengine wanatumia ndani kuwashia, wengine wanatumia makanisani, wengine wanatumia katika sehemu za ibada. Basi watu wengi wanaona mshumaa unatumika kanisani au kwenye masuala tofauti tofauti. Lakini mimi leo ninapenda nikufundisha ni namna gani ndio maana mshumaa mweupe unapenda kutumika ndani ndani. Leo nikizungumzia sana sana katika kanisa Katoliki, basi wanatumiaga mishumaa kwenye maombi, kwenye dua, ili maombi yako yaweze kukubalika haraka na yaweze kuwa mepesi, kama pale ndugu zangu wanatumia baadhi udi, basi ni vitu vizuri, au wengine wanatumia ubani, wengine wanatumia kama ninavyoelezea. Basi leo nimeona niwaletee faida kupitia ukurasa wangu wa YouTube ambaye ni Dr. wenu Sharifu Sharifu. Ikiwa naleta masomo haya, basi subscribe hapo au like, comment na share ili uweze kupata faida inaitoa hapa mtandaoni. Sasa moja kwa moja ninaanza na mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe una kazi nyingi, una matumizi mengi. Leo nakupa faida ya mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe huu unauchukua ndugu yangu msikilizaji, kama unataka masuala yako, una mgonjwa na matatizo yanamsumbua, anahangaika huko na huku, basi chukua mshumaa wako mweupe, washa vizuri. Takiwa uwe umeoga, uwe msafi, au una janaba au una tatizo lolote lile, basi weka mbele yako mshumaa mweupe. Ukishaweka mbele yako, chukua naudi, weka mbele yako, basi choma kwenye mkaa wa moto. Kisha uchoma vizuri, au ukiwa umechukua ubani na mshumaa mweupe, basi utachoma mbele yako, utakaa pale mbele yako, utachukua na bakuli la maji, utaweka upande wa kulia, basi utachukua mshumaa wako mweupe, utachoma mbele yako, utakaa pale, basi utaanza kuomba maombi yako ndani ya nusu saa. Shida zako, una mtoto, una mgonjwa, ana maradhi fulani, basi fanya dua yako na dua yako itakubalika haraka. Maombi haya inatakiwa yaanzie kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana, muda wowote ule utakaofanya kazi hii. Basi siku ya Jumatatu tumia mshumaa mweupe, mambo yako yataenda vizuri au masuala yako yataenda vizuri au nyota. Basi hiyo ni elimu nimekuletea mshumaa mweupe. Hapa naleta mshumaa mwekundu. Mshumaa mwekundu au mshumaa mweusi ni vitu ambavyo vinatumika mara nyingi katika masuala ya kuita majini. Tumia kuita majini, mizimu, basi unaweza ukatumia mshumaa mwekundu au mshumaa mweusi. Pia mshumaa mwekundu unaweza ukautumia katika masuala ya mapenzi. Maana nataka mpenzi wako amekusahau, umekuwa hamna maelewano mazuri, pia unaweza ukautumia katika siku ya Jumanne. Ukachukua mshumaa wako mwekundu, ukaandika jina la mlengwa au mpenzi wako chini, ukachukua na peni au sindano, utachukua sindano au kitu chochote kenye ncha kali, basi utaandika jina la mpenzi wako katika mshumaa mwekundu. Ukishaandika vizuri maneno yako na manuizi yako, basi utachukua mshumaa wako mwekundu, utakaa nao mbele yako pale, utaanza kunuia, utachoma, utakuwa unavuta zile fikira au taswira ya yule mtu, na ukiomba dua na ukiomba unavyotaka umedhamiria, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya kazi hii siku ya Jumanne, ukifanya ndani ya siku 4 ukawa unaomba, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukajalia yule mtu mkawa na maelewano mazuri au akarejea kulingana utakavyofuata utaratibu huu, ukiwa unaomba, ukiwa na nia na ukiwa umetulia bila bughudha yoyote. Kazi hiyo unaweza ukaifanya wakati wa asubuhi au wakati ambao hamna mtu anaweza akakusumbua wala kukubuguzi. Huu ni mshumaa mwekundu. Pia unatumika katika masuala ya kuita majini. Kuna maneno yanatakiwa, unachukua mshumaa mwekundu, unachukua na mshumaa mweusi, basi unaipanga foleni, unaweka upande mmoja mitatu na huko mitatu, mshumaa mweupe unaweka vizuri, unachoma upande wa kulia, unaongea maneno yako. Kuna maneno maalum ukiwa umechukua na udi nne, basi kuna maneno ambayo unazungumza, basi ukiwa umekaa katika hilo eneo utaanza kusikia upepo unaanza kuvuma mdogo mdogo, basi unaweza ukaomba kitu au kitu kikajitokeza, kama ni paka kama ni nini, basi nitawaletea hiyo elimu gani unaweza kutumia, kwa sababu kuna mlolongo mrefu. Hapa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukautumia mshumaa wa rangi ya bluu. Mshumaa wa rangi ya bluu una masuala mengi, una kazi nyingi, Leo mimi nakupatia faida. Mshumaa wa bluu unaweza ukautumia katika masuala ya bahati. Mshumaa huu utumie siku ya Jumahamisi, yani Alhamisi. Mshumaa huu ni mshumaa mzuri sana na ni mzito sana katika masuala ya biashara, masuala ya mvuto, masuala ya kupendwa. Basi utauchukua, utakuwa unachoma kila Alhamisi, choma mshumaa wa bluu, omba maombi yako katika biashara zako, katika kazi zako, katika nyota yako, au unatengenezewa nyota, basi mshumaa huu uwashwe mbele yako, basi tengenezwa, masuala yako yatanyoka, mambo yako yatakuwa mazuri kama bahari, masuala yote yanakubalika. Ni kitu ambacho ni rangi nzuri yenye mvuto kwa kila jambo. Basi mshumaa wa bluu ni mzuri sana. Mshumaa wa rangi ya orange ni mshumaa mzuri sana katika masuala ya kutibu nafsi, magonjwa, maradhi ambayo katika mwili wako. Unafanya maombi yako, unachoma vizuri kwa siku ya Jumatano, basi unaweza ukatumia mshumaa huu ukauchoma vizuri asubuhi, kwa unaomba maombi yako kila wiki, basi nafsi yako, matatizo yako, nuksi zako zitaondoshwa kwa kutumia mshumaa huu. Uchome ndani ya nusu saa au uache uendelee kuungua. Ukiwa umefanya maombi yako umemaliza, basi utakufungulia maswala yako. Hapa ni mshumaa wa kijani. Basi hizi elimu nilizowaletea leo, faidika na haya na nitazidi kuwafundisha mengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Piga namba zangu za simu 0745 38 28 90. Hizo namba zangu za simu, pia ni namba zangu za WhatsApp. Hizo kapiga katika hizo namba za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 745 38 2890, namba za WhatsApp hizo. Hizo ndio namba zangu za simu pia za WhatsApp. Pia kwenye grupu langu Dr. Sharifu Sharifu, endelea kusubscribe na kushare upate faida hii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.